Victory belongs to you.
Father, we declare this morning that all the victory belongs unto you, my Father. We declare that your name is a name that is above all things, oh my Father. We declare that your name is mighty, Jehovah, King of glory. And that's why we sing this morning that victory belongs unto you, Jehovah Lord. We declare that victory belongs unto you, Jehovah, dear Lord, because there is no God like you, my Father. There is no God that who can give us victory, Jehovah, like the way you do, oh my Father. There is no God who can give us victory like you, King of glory. And we declare this morning, Jehovah, that your name is above all the names and your name is lifted above everything, Jehovah, King of glory. Receive all the honor, adoration, my Father, because you are worthy. Jehovah, may you be magnified on high. Jehovah, may you be exalted on high. Jehovah, may you be lifted above all names, Jehovah, King of glory. We thank you and we magnify you. We thank you and we adore your holy name. We thank you and we lift your name on high, Jehovah, because there is no other God like you. And we cannot compare you with anything. We cannot compare you with any God. We cannot compare you with anything, my Father.
Yes, Lord.
Receive all the glory this morning.
All the glory belongs to you, Jesus.
We worship you and adore you, Father. We exalt your holy name because you are worthy.
Yes, Lord. Yes, Father.
We magnify your name because you are worthy. Father, we celebrate you this morning and we magnify you, Jehovah, this morning, because there is none else like you, Jehovah.
Yes.
Thank you, my Redeemer. Thank you, Jehovah God. Thank you, Jehovah, King of glory. Receive all the honor, Jehovah. Receive all the honor, King of glory, because you're worthy, Lord. Hallelujah. Victory belongs to you. Oh, oh, oh.
Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to you.
Unaweza muinua Bwana mikono ukampigia makofi ya ushindi. Makofi ya ushindi na kelele za ushindi asubuhi ya leo. To the one who deserves all the glory, to the one who deserves all the honor, to the one who deserves to be lifted, to the one who deserves to be adored, to the one who is seated on a higher seat that cannot compare with any throne, to the one who deserves to be lifted above all the names. Come on, give him a clap and a shout in the presence in the name of Jesus Christ. Celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus. Hallelujah. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuruni Bwana.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuruni Bwana.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuruni Bwana.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyetenda miujiza, yeye aliyetenda miujiza, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Pigia Yesu makofi tunapokaribisha kiongozi wa ibada.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inatakasa, damu,
Damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inatakasa,
damu inatakasa, damu ya Yesu inatakasa, damu ya mwana-kondoo, damu takatifu, damu ya Yesu inatakasa, damu,
damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inatakasa,
damu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, damu, damu ya Yesu inatakasa, damu takatifu, damu ya thamani ya Yesu, hii damu takatifu, damu ya Yesu, damu,
damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inatakasa.
damu inatakasa moyo, damu ya Yesu inatakasa. Pale msalabani Yesu alilia kwa uchungu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakithani.
Eloi, Eloi, lama sabakitani.
Pale msalabani Yesu wangu alilia kwa machozi akisema, Eloi, Eloi, lama sabakithani.
Eloi, Eloi, lama sabakitani.
Mungu wangu,
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Pale msalabani Yesu alisema ana kiu, wakampatia sifongo si kila uchungu. Pale msalabani Yesu wangu alisema ana kiu,
Wakampatia sifongo
si kila uchungu. Alisema imekwisha, Baba imekwisha, duniani na hata mbinguni. Alisema imekwisha, alisema imekwisha, Baba imekwisha, hapa duniani na mbinguni. Alisema imekwisha. Damu,
Damu ya Yesu inatakasa.
damu
Damu ya Yesu inatakasa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu
Damu ya Yesu inatakasa.
moyo,
Damu ya Yesu inatakasa.
Pale msalabani Yesu alilia kwa uchungu akisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Pale msalabani Yesu wangu alilia kwa uchungu akisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Akainamisha kichwa chake akakata roho. Huyu Yesu Mwokozi wangu alisema imekwisha. Baba,
Damu ya Yesu inatakasa. Damu ya Yesu inatakasa.
Damu,
Damu ya Yesu inatakasa.
damu ya Yesu inatakasa moyo.
Damu ya Yesu inatakasa.
Damu, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu inatakasa. Damu ya Yesu inatakasa. Damu ya Yesu inatakasa. Damu ya Yesu inatakasa.
Baba, katika jina safi la mwana wako Yesu Kristo, ninakushukuru Jehova kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Asante Mtakatifu wa Israeli kwa matendo yako makuu ya ajabu. Asante Bwana kwa ajili ya damu yako, damu yako inayonena mema, damu yako ya utakaso, damu yako ya ukombozi, damu yako, damu ya Yesu yenye nguvu, yenye uwezo, yenye mamlaka, damu takatifu, mtakatifu wa Israeli. Baba Mungu wa rehema, ni kupitia kwa damu yako Bwana tumetakaswa Bwana, mioyo yetu na nia zetu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ni kupitia kwa damu yako Bwana tunawekwa huru, mtakatifu wa Israeli. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi njema hii ambayo umeandaa kwa ajili yetu, ili tukaweze kuabudu, kutukuza, kuinua na kulihimidi jina lako takatifu.
Tumekusanyika hapa Bwana kwa ajili yako. Zungumza nasi Bwana. Zungumza na mioyo yetu na nia zetu kwa utukufu na heshima jina lako. Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu tusaidie. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Sote tuseme amina. Sote tuseme amina. Sote tuseme amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Basi msalimie jirani yako, mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ni vizuri kujua kwamba umeingia katika nyumba ya Bwana kufanya nini? Umekuja kwake kufanya nini? Ukishayajua hayo, then utamtukuza Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako umekuja kufanya nini katika nyumba ya Bwana. Si umuulize tu umekuja kufanya nini. Je, unaelewa kile ambacho umekuja kufanya? Maana kwenda kwa Mungu ama kuja kwa Mungu lazima uwe na ufahamu ya kujielewa umekuja kufanya nini. Ndio maana akasema anamtafuta mtu anayemwabudu katika roho na nini? Na kweli. Maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Lazima tuwe na ule ufahamu ya kuelewa tunapoingia katika nyumba ya Bwana tunakuja kufanya nini. Mwambie mwenzako usilete majungu katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Basi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye umekuja katika ibada ya asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana na kutendee mema. Na pia wewe unayetufuatilia katika online, Mungu akubariki na akutendee mema. Ni vizuri kulisikia neno la Mungu, maana imani ya kweli huja na tena huja kwa kulisikia neno la Mungu. Usikubali kuishi kutafuta muujiza. Usikubali kuishi kwa sababu ya kutafuta miujiza. Ishi kwa kumtafuta Mungu. Anasema nitafuteni maadamu napatikana Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yaani mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, na imani huja tena huja kwa kulisikia neno la Mungu, kumsikiliza Mungu anasema nini kila inapoitwa leo, kila saa. Yaani unamsikiliza Mungu anasema nini kwa maisha yako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Basi unaweza kuketi kwa kiti chako cha muujiza. Neno la siku ya leo, trust in the Lord, ama put your trust in the Lord. Liweke tumaini lako kwa Yesu Kristo. Weka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Kwa maana Biblia inasema kwamba anayemtegemea mwanadamu amelaniwa. Na watu wengi wanatembea katika laana za watu kwa sababu wamewaweka wanadamu kwamba hao ndio wenye uwezo wa kuwasustain katika maisha. Watu wameacha kumwamini Mungu, wanaamini watu, wanaamini vitu vinavyoharibika, wanaabudu vitu badala ya kumwabudu Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema usiwe na miungu mingine ila yeye peke yake. Na tena akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote, maana unaweza ukajifanyizia sanamu kitu kikaa kama Mungu, ukakipatia wakati mwingi sana kuliko kuwa na wakati na Mungu. Akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu. Naam, nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami ninawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Wanaompenda Mungu na kushika maagizo yake, kuenenda sawasawa na Mungu anavyotaka, kuenenda sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Ndio maana ni vizuri sana kuliweka tumaini lako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Wacha tusome kitabu cha Danieli 3:28. Danieli mlango ni ule wa 3 mstari wa 28. Danieli 3 mstari wa 28. Kama umepata hapo, soma.
Inasema, Nebukadneza akanena akasema, nahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi
Huo mstari wa 28 peke yake. Nebuchadnezzar spoke saying, Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who sent his angel and delivered his servants who trusted in him. Who trusted in him. And they have frustrated the king's word and yield their bodies that they should not serve nor worship any god except their own God. Who trusted in him. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kumtegemea Mungu ama kuliweka tumaini lako kwa Mungu. Hapa tunasoma juu ya watu waliookoka kweli. Kuna kuokoka kwa mzaha ambao wewe jiweke tayari kwenda jehanamu. Elewa kwamba kwa Mungu hakuna mzaha. Kwa Mungu hakuna maigizo. Kwa Mungu hakuendi na mood. Kwa Mungu hakuendi na kujisikia. Kwa Mungu hakuendi na uoga. Ndio maana akasema waoga wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. Tena akasema hakuna chochote kinyonge kitakachoingia mbinguni. Wapendwa, jiandae na jehanamu kama hautaokoka kiukweli. Ndio maana akasema itoeni mili yenu kuwa dhabihu iliyo hai ya kumpendeza nani? Mungu, sio wanadamu. Itoeni mili yenu kuwa dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Ndio maana hawa watu watatu ambao walikuwa katika dunia hii na wafalme wa dunia hii, lakini walikuwa wamepeana maisha yao kwa Mungu. Walipoambiwa habari za Mungu, wakaziamini habari za Mungu, wakaishi katika neno, wakaishi wakiwa wanamtumainia Mungu na kumtegemea Mungu, Wakijua tukimtegemea mwanadamu, hata kama atakuwa na cheo cha namna gani, lakini yoyote anayemtegemea mwanadamu anatembea chini ya laana. Yeye ni mtumwa. Neno la Mungu linasema ya kwamba kukawa na hawa vijana watatu ambao kabisa waliapeana maisha yao kwa Yesu Kristo. Walikuwa wanamtumainia Mungu, wameliweka tumaini lao kwa Mungu. Watu ambao walikuwa wanampenda Mungu. Siku moja jaribu likatokea. Mfalme Nebukadreza yeye akainua lisanamu la dhahabu na akainua na miungu mingine, na kukapigwa marufuku ya kwamba hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa isipokuwa lile lisanamu lililoinuliwa na mfalme Nebukadreza. Watu wengi walikubaliana. Wakristo wengi, jina la Ukristo haimaanishi kwamba una Kristo. Unaweza kuwa Mkristo ambaye huna Kristo. Mkristo ambaye mambo yakiwa magumu yeye anabadilika. Ukristo ni vazi. Hata walevi wanaitwa Wakristo na mnawaona. Wakristo ambao wameon bars na wanakuja kanisani ni wazee wa kanisa. Wakristo ambao wanaoni wake wengi bado ni Wakristo. Wakristo ambao ni wezi bado, hata ukienda pale jela ama prisons utapata majina yote ni ya Wakristo. John, Mary, Philip, unakuta Thomas, au Elijah, Elisha, Zakaria, Ezekiel, Thomas, yani majina yote ya Wakristo yako kule, wamefungwa lakini ni Wakristo. Wanaimba, ni Wakristo tu ambao hawana Kristo mwenyewe. Mtu akiwa na Kristo mwenyewe utaona hata maisha yake. Haimaanishi maisha yake mpaka uwe na magari, uwe milionea ndio unaonekana Kristo. Kuna matajiri lakini hawana Kristo, wanaenda kanisani, wanatoa mamilioni ya pesa sawa kabisa, lakini hawana Kristo. Ni Wakristo wasiokuwa na Kristo. Ndio maana hawa vijana watatu walioweka tumaini lao kwa Yesu, baada ya kusikia neno, kumsikia Mungu, wakamtumania huyo Mungu, wakasema hawawezi kuinamia sanamu, hata kama ni ya dhahabu, hata kama ni ya fedha, hata kama ni ya nini. Walisema hawatainamia sanamu ya awa yoyote, hawataabudu miungu. Maana mfalme Nebukadreza alikuwa anataka kuukomesha ya kwamba watu wasimwabudu Mungu wa kweli. Na mara nyingine huwa Mungu anaruhusu ya kwamba litokee jaribu ili julikane yule wa Yesu wa kweli na yule ambaye na Yesu wa kujifanya. Unajua kuna watu wana artificial Jesus. Yesu si kale kamsalaba unakokaweka kwa kifua chako. Yesu si kasalaba. Wacha nikwambie, sio kasalaba hako. Yesu si mti. Yesu sio sanamu. Ndio maana akapiga marufuku akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Huwezi kumfananisha Yesu wako na sanamu. Wacha niulize swali na nataka unijibu. Ni nani aliyeiona picha ya Muhammad? Anyoshe mkono, hata kwa msikiti. Nani ameona picha ya Muhammad ikiuzwa?
Ni nani aliona Muislamu ameweka picha ya Muhammad kwa nyumba yake? Hawamjui, lakini wanaamini yeye alikuwa ni mtume. Tunaamini Yesu ni mtume, lakini Yesu hatuwezi kumchora kwa picha. Yeye hana umbo, hana mfano, yeye ni spirit. Hauwezi kuchukua picha ukasema huyu ni Yesu. Huyo si Yesu, ni mzimu wa kwenu huo. Ndio maana hawa kina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni mtihani wao na wale wa Kristo ambao ni fake. Kuna Wakristo fake. Baada lile sanamu kuinuliwa la dhahabu, mfalme akasema kutapigwa vinanda kama hivi, drums kama hizi, unakuta matarumbeta, mazumari, mazeze, kila yani vifaa vyote vya music vikipigwa, watu hata kama wako wapi wainame hapo chini, walisujudie lile lisanamu la dhahabu na miungu iliyotengenezwa na mfalme. Watu wengi waliinamia ile sanamu. Sababu gani? Wengine hawakutaka kufutwa kazi, hawakutaka kufutwa kazi, hawakutaka kuriski maisha yao. Walikuwa wanapenda kuwa na uhusiano sana na yule mfalme. Ndio maana yule mfalme akasema hakuna mtu atakayemwabudu Mungu mwingine isipokuwa ile sanamu la dhahabu na miungu ambayo mfalme alikuwa ameitengeneza. Watu wengi, Wakristo wengi ambao hawana Kristo mwenyewe, ambao ni church goers, watu ambao walibatizwa wakiwa wachanga na wamekuwa wakiwa walevi na bado wanaenda kanisani. Wana majina waliopewa, lakini jina uliobatizwa nalo haliwezi kukusaidia. Jina zuri ulolipewa la mtumishi wa Mungu haliwezi kukusaidia. Hata uitwe Bonnke, upewe jina la Bonnke, upewe jina la Seruro, upewe jina la Ngsho, upewe jina la Kathryn Kuhlman, upewe jina la Tielsbon, upewe jina la Idahosa, jina hilo halitakusaidia. Liko jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Wale vijana watatu waliomtumainia Mungu, walioliweka tumaini lao kwa Mungu, ikafika wakati wa kujaribiwa kwao. Watu wakapeleka mashtaka kwa mfalme, wakasema wale vijana watatu ambao hata walikuwa kama watumwa, waliokuwa kama slaves, waliohamia katika nchi, tumewaona ya kwamba wamehalifu na kukaidi ile sheria yako. Tumewaona hawakuinamia ile sanamu yako kama ulivyosema. Wambea hawajaanza leo. Wambea walikuwepo tangu zamani. Kama wale watu walikuwa wanaabudu kweli, walimuonaje Shadrach, Meshach na Abednego hawakuabudu? Na kipindi kile kukisikia hiyo ni watu wote wainame chini, wasujudie. Mtu akisujudia ni wanaangalia chini. Sasa wakati wamesujudia, walimuonaje Shadrach, Meshach na Abednego kwamba hawakusujudu? Hawa watu ni watu walikuwa ndio ambao wameweka trap kwa ajili kina Shadrach, Meshach na Abednego wafutwe kazi, wachukue vyeo vyao.
Lakini hao watu watatu walikuwa wameliweka tumaini lao kwa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Biblia inasema ya kwamba hawa vijana watatu wakatupwa kwenye tanuru la moto. Matarajio ya mfalme na matarajio ya wale ambao walikuwa hawawapendi kina Shadrach, Meshach na Abednego. Ikafika mahali wakaona ya kwamba wale vijana watatu hawakuungua. Sasa katika mstari huo, mstari wa 28, Nebukadnezar akashangaa. Then Nebuchadnezzar spoke, saying, blessed be the God of Shadrach, Meshach and Abednego. Yani wakasema ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, abarikiwe. Wakaanza kumbariki Mungu. Mfalme Nebukadnezar akaanza kumuinua, kumhimidi Mungu kwa sababu ya hawa vijana watatu ambao wokovu wao haukuyumba yumba. Wakati wa majaribu walisimama, wakati wa kutingishwa kwao walisimama. Kwa maana kila imani lazima ijaribiwe, ipite kwenye moto ili dhahabu ionekane dhahabu ya kweli. Ikiwekwa kwa moto itatoka ikiwa ina shine kuliko siku zote. Lakini kama dhahabu ni feki, ikiingia kwa moto itateketea. Na kuna Wakristo wanapopitishwa katika moto hawatoki. Mungu wao haonekani, Yesu wao haonekani. Inaonekana chuki yao, inaonekana shida zao, inaonekana malalamiko yao. Yaani katika ya ule moto bado Mungu wao alionekana. Kwa sababu gani? Waliliweka tumaini lao kwa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wewe wakati uko katika mapito yako, mfalme wa ulimwengu huu anaona nini? Anamuona nani katika maisha yako? Bwana Yesu atukuzwe sana. Mfalme Nebukadnezar aliyekuwa ni mfalme ambaye sio kuchezea, akamuona Mungu wa kina Shadrach, Meshach na Abednego, mahali ambapo hawa watu watatu walikuwa wameliweka tumaini lao kwake. Ndio maana wakamwambia mfalme, ewe mfalme, haina haja ya wewe kurudia hayo maneno yanayozungumza. Sisi tumeamua, tumekata kauli ya kwamba hatutainamia hiyo sanamu yako wala miungu yako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Walikata kauli ya kwamba sisi tumeliweka tumaini letu kwa Mungu na hatutoki hapo. Na wakadeclare na kudecree kwa mfalme ya kwamba hata kama hatatuokoa sisi tumeamua hatutainamia. Kama ni kufa wacha tufe. Walitoa mili yao kuwa dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Wapendwa, kuongea unampenda Yesu ni rahisi, lakini inapofika wakati wa kuwekwa kwenye moto, mara nyingine watu wamemkana Yesu. Ndio maana akasema sio wote wanitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule ayatendaye mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya watu. Mfalme Nebukadnezar akamwona Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu yule ambaye hawa vijana watatu walikuwa wamemtumainia, walikuwa wameweka tumaini lao kwake. Jamani, huwa unaweka pesa kwa bank, na siku ukiwa na tatizo unaenda kwa bank Unatoa pesa zako. Kwa sababu gani? Ile banki umeamini. Hautaenda pale ya kwamba uambiwe hata hakuna pesa. Ukifika mahali pale, kama ni cheki umeandika, unapeana hiyo karatasi, alafu unakuta kwamba unapewa hizo pesa ambazo umeandika kwa ile karatasi, kwa sababu umeamini ile bank wamekuwekea. Ndio maana Biblia inasema kwamba mahali ambapo hazina yako ilipo ndipo roho yako inapokuwa hapo. Mahali hazina yako ilipo ndipo hapo moyo wako unakuwa pale. Hauwezi wewe kuweka hazina mahali pengine na moyo wako ukawa mahali pengine, haiwezekani. Ndio maana hawa watu kina Shadrach, Meshach na Abednego waliweka hazina yao kwa Mungu. Ndio maana wakamtumania yeye. Mahali waliweka hazina yao, wakajua huyu ndiye atakayetulinda, atakayetutetea, atakayetupigania wakati wa shida. Ndio maana hawakutishika. Ninakwambia kuna watu wako na artificial Jesus. Hawana Yesu wa kweli na hawana imani ya kweli. Ni Wakristo ambao ni Wakristo jina, lakini hawana Kristo mwenyewe ndani yao. Yesu ndani yako na wewe ndani ya Yesu, halafu uombe lolote katika jina lake uone kama hatatenda. Mfalme, mstari ule wa 28 akasema, Nebuchadnezzar spoke saying, blessed be the God of Shadrach, Meshach and Abednego. Ahimidiwe, abarikiwe. Jamani, ni nani atakayesimama aseme abarikiwe Mungu wako, ahimidiwe Mungu wako? Nani ambaye atakayesimama wakati wa mapito aone mapito yako, aone jinsi ambavyo umepitishwa katika moto, uko ndani ya moto, alafu mtu aone aseme ahimidiwe Mungu wa huyu, Mungu wa baba huyu, Mungu wa mama huyu, Mungu wa kijana huyu, Mungu wa msichana huyu, Mungu wa mtoto huyu, Mungu wa mchungaji huyu, Mungu wa apostoli huyu, Mungu wa askofu huyu, Mungu wa mchungaji huyu, Mungu wa mwalimu huyu, Mungu wa mwinjilisti huyu, Mungu wa nabii huyu. Ni nani atakayesimama wakati wa mapito yako, badala kuona malalamiko na kulaumu, amuone Mungu wako? Ndio maana mfalme aliyekuwa ametengeneza sanamu akajua watu wote wataliabudu ile sanamu, lakini shetani lengo lake kubwa, maana shetani hutumia mtu, na hawa vijana walikuwa wameajiriwa kazi, na aliyewaajiri kazi alikuwa Nebukadneza. Na hawa vijana ilipofika wakati wa ibada yao na Mungu, hawakukubali mtu yoyote aweze kuondoa katika hiyo imani ya kweli. Wakasema hata kama ni kupoteza kazi, wacha kazi ipotee, lakini sisi hatutaacha kumwabudu Mungu. Wakatengenezewa tanuru la moto likaongezwa mara 7. Wakafungwa, wakatupwa katika tanuru la moto. Makusudi ya mfalme walikuwa wale vijana wafe vifo vya uchungu na maumivu, ili aseme kwamba nimefanya hivi ili kutoa mfano kwa watu wengine, wakikaidi amri yangu watafanywa kama vile vijana wale ambao wamefanywa na kutupwa katika tanuru la moto. Lakini muda si muda, neno la Mungu linasema ya kwamba mfalme akawaona hawa vijana watatu, watumishi watatu wa Mungu, walioitoa mili yao kuwa dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu, walioweka tumaini lao kwa Yesu.
Mfalme akabadilisha usemi. Imani ya kweli, tumaini la kweli linabadilisha watu wengine. Imani ya kweli, tumaini la kweli linasababisha, ni kama mahubiri, unabadilisha watu wengine. Ndio maana Yesu akasema, nyinyi ni nuru ya ulimwengu, nuru yenu iangaze, ili watu wanapoyaona matendo yenu wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sio matendo ya raha tu, sio matendo ya kwamba na magari tu, sio matendo ya kwamba na manyumba tu, sio matendo tu, lakini kuna wakati wa kupita kwenye moto. Wakikuona ukipita katika huo moto, bado wamuone Mungu wao, wamuone Mungu wako. Wanapomuona Mungu wako, hayo ni mahubiri tosha. Ukishatoka katika moto, watamuona ali Mungu aliyekutoa katika moto. Ndio maana mfalme Nebukadreza alikuwa anataka kubadilisha matumaini ya watumishi wa Mungu watatu wamtumainie na kumwinamia mfalme ama ile sanamu. Na ile sanamu ilikuwa inaashiria shetani. Behind hiyo sanamu ni shetani mwenyewe, yule aliyemwambia Yesu, nitakupatia mali hizi zote ukinisujudia. Yesu akasema, imeandikwa, umwabudu na kumsujudia Mungu wako peke yake. Then akamwambia shetani, enda zako, akamfukuza. Hauna ajenda ya maana wewe. Ndio maana mfalme Nebukadreza akamwita Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa katika ile tanuru la moto. Anawaona hawa watumishi wa Mungu watatu wanatembea kwenye moto. Walikuwa wamewafunga, lakini walifunguliwa. Wanashangaa imekuwaje? Waliwatupa wakiwa wamefungwa, lakini waliposhuka walikuwa wameshafunguliwa. Macho ya mfalme yakafunguliwa, akamuona mtu wa nne, akaona lile tumaini la kina Shadrach, Meshach na Abednego, yule ambao kina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wameweka tumaini lao kwake. Akaonekana yule Mungu ambaye hawa watumishi watatu walikuwa wakimtumikia, akaonekana. Ndio maana alisema, niteni wakati wa shida nami nitaitika, na kila atakayelitia jina la Yesu ataokolewa. Walimwita Yesu ndani ya ile tanuru la moto, walimwita Mungu ambaye walikuwa wameweka tumaini lao kwake, naye akaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yule aliyekuwa nje hiyo neema bado alimuona huyo Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Wale ambao wako nje ya neema wamuone Mungu wako, wakiwa nje ya neema wamuone Mungu wako. Hata kama unapitia katika gani, mradi uko katika hiyo neema ya Mungu inayowaokoa wanadamu wote, inaoponya wanadamu wote, inaokomboa wanadamu wote, inaolinda wanadamu wale ambao wameweka tumaini lao kwa Yesu. Waliokuwa nje ya ile neema waliona vile Mungu anavookoa watu wake, wale ambao wamemtumainia na kumtegemea. Anayemtumainia Mungu ni kama mlima Sayuni, hata kutokee nini, yeye hatingishiki. Amejengwa juu ya mwamba na mwamba juu yake amefichwa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wale waliokuwa nje ya neema, kina Nebukadreza na watu wake wakaulizana, si tumetupa watu watatu, lakini tunaona mtu wa nne. Wacha katika shida yako, Wamuone Mungu. Walimuona Mungu wa Josefu akiwa gerezani, wakamuona Mungu wa Josefu wakati alipokuwa amesingiziwa, lakini bado wakamuona Mungu. Maana yule mfalme akasema kwamba amemuona Mungu, yule mkuu wa gereza akamuona Mungu ndani ya Joseph. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yule mfalme akasema, akawaita kina Shadrach, watumishi wa Mungu. Hakujua, wapendwa, kile ambacho Mungu ameruhusu kije kwako. Kama ameruhusu hayo mapito, ataruhusu mazuri yaje kwako. Kama ameruhusu mabaya, ni maandalizi ya mazuri zaidi yatakayokuja kwako. Aliruhusu hayo mabaya yampate Ayubu, Job, lakini baadaye akaruhusu mazuri zaidi kuliko yale mabaya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ndio maana Mfalme Nebukadreza akasema, abarikiwe, ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Anaanza kumbariki Mungu ambaye alikuwa hamujui. Mtu ambaye yuko nje ya neema anaweza kukufuru Mungu wako. Huyo Mungu yuko wapi wako? Mbona unapata tabu namna hii? Mbona unateseka namna hii? Lakini mwisho wake akamuhimidi yule Mungu aliyemkufuru. Akaona Mungu sanamu ni nzuri kuliko hata Mungu. Akasema abarikiwe, ahimidiwe. Wale watu ambao wameliweka tumaini lao kwa Mungu asiyeharibika, kwa Mungu ambaye hajatengenezwa na mikono ya mwanadamu. Hauwezi kumfananisha Yesu na sanamu na picha iliyochorwa na mwanadamu. Sikiliza, Nebuchadnezzar spoke saying, blessed be the God of Shadrach, Meshach and Abednego, who sent his angel. Akajua hata Mungu hutumana, Mungu ametumana malaika. Akajua yule aliyekuwa pale ndani alikuwa ni malaika, walinzi wao, asisinzie akulindaye. Malaika yule ambaye, ama malaika wanaowalinda watakatifu ambao wameweka matumaini yao kwa Mungu. Hata kama watapita katika mapito mazito, lakini kwa sababu hao wameamua kuweka matumaini yao kwa Mungu, Mungu atawaokoa wakati wa shida zao. Akasema ahimidiwe. Amefanya nini? Ametuma malaika, wale walinzi. Ndio maana akasema yule mtu wa nne ni kama mwana wa miungu, kama mwana. Sasa sio baba mwenyewe, ni mwana ametumwa. Na akisema mwana, amemtambua Yesu Kristo, amemkiri Yesu Kristo. Wako nje ya neema, lakini wanaona utendaji wa yule Mungu wako unayemtegemea, yule ambaye ameweka tumaini lako kwake. Wakamuona. Wapendwa, si mwaka huu walio nje ya neema wamuone Mungu wako, wamuone Mungu wako, Wale walio nje ya neema wamuone Mungu wako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Akasema ametuma malaika. Mungu ametuma malaika wake. Bwana Yesu atukuzwe sana. Who sent his angel and delivered his servants who trusted in him. And they have frustrated, they had frustrated the king's word. The word frustrated. It appears like a shame. Wamemwaibisha ule Mungu wa mfalme. Wamefanya yule Mungu wa mfalme aonekane hana maana. Yeye mwenyewe alikuwa amemuinua juu, lakini akaenda chini zaidi. Mwezi huu na mwaka huu, frustrate kazi zote ya shetani. Frustrate mipango yote ya shetani. Frustrate vyote vilivyoinuliwa na mashetani. Wacha Mungu wako ambaye umeweka tumaini lako kwake aonekane. Walio nje ya hii neema washuhudie huyo Mungu unayemwamini ambaye umeweka tumaini lako kwake. They have frustrated king's message ama word. Yaani lile neno la mfalme likawa powerless, lakini neno la Mungu lilikuwa powerful. Neno la Mungu linageuza watu waione neema, and then ile neema inayookoa iwabadilishe, nao waingie katika hiyo neema, wamshuhudie huyu Mungu ambaye umeweka tumaini lako kwake. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. And yield their bodies that they should not, you should not bow to any idols, to any gods. Don't bow to Satan. Don't bow to devil. And yield their bodies that they should not serve nor worship. Kumutumikia ama kumwabudu. Hao walisema hata kama ni kufa, wacha tufe, lakini hatutatumikia mashetani wala hatutaabudu mashetani, hatutaabudu mizimu. Bwana Yesu atukuzwe sana. That they should not serve nor worship any god except their own God. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mfalme neno lake ambalo lina nguvu likawa powerless. Why? Yule Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye umeliweka tumaini lako kwake, hata kuaibisha hata siku moja. Unaposimama katika kweli na kumwamini na kumtumainia yeye, na uliweke tumaini lako kwake, hata kuwe na dhoruba ama upepo wa namna gani, usikubali. Frustrate kazi za shetani kabla shetani haja kufrustrate wewe. Bwana Yesu atukuzwe. Kama unajua amen ya nguvu, panua mdomo wako useme amen ya nguvu. Nasema Biblia inasema kwamba kwa ajili hii, kwa sababu hii, mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzifrustrate, ili kuzivunja Na kuziharibu kazi za shetani. Usipoziharibu zitakuharibu. Zitaharibu maisha yako ya kiroho. Yataharibu maombi yako. Yataharibu utendaji wako. Kwa ajili hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja, ili kuzifrustrate, ili kuziharibu kazi za shetani. Kina Shadrach, Meshach na Abednego wakafrustrate kazi ya mfalme na mfalme wake na miungu yake, wakafrustrate neno lake, message yake, wakairender powerless. Wakamuinua Mungu wao ya kwamba Mungu wetu ana nguvu, ana uwezo. Akasema atatuokoa kwa mikono yako na atatuokoa kwa hiyo tanuru la moto, na hata kama hatatuokoa, sisi tumeamua hatutatoa tumaini letu kwake. Rababosha katayanda rabazika remakusa lalabuza. Wakasema hata kama hatatuokoa, tumemeka vow, tumeapa hatutainamia sanamu yako. Kama ni kufa acha tufe, maana heri wafu wafao katika Bwana tangia sasa, wapumzike katika shida yao, na hapo matendo yao yatawafuata. Ndio maana Paulo akasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bwana Yesu atuwe sana. Watu walioweka matumaini yao kwa Mungu, kwa Yesu, hata kutokee nini, hao hawayumbiyumbi. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Mfalme akasema, akapiga decree yake, akasema kuanzia siku ya leo hakuna Mungu mwingine katika ufalme wangu na majimbo yake na vitongoji vyake. Elewa kitu kimoja ambacho umesimama nacho kinaweza kikaokoa taifa zima. Msimamo wako ndani ya Yesu Kristo, huyo ni uinjilisti tosha. Msimamo wako ambao katika ile familia yako ambao ni washirikina, unaposimama katika kweli ya Mungu na uweke tumaini lako ndani ya Kristo, watakuja kuokoka wote. Maana wakiwa nje ya neema wanaona miungu yao inaweza. Maana wako nje ya neema wanakuangalia kama utaangamia. Ni kama walipokuwa nje ya neema, wakati ile nyoka alikuwa amemsokota sokota mkono wa Paulo, wakampatia madakika, wakasema atafura na atakufa. Wakangojea dakika 10, hakuna kufura. Lisali moja hakuna. Yule Paulo akafanya hivi, akamtupa nyoka kwenye moto, akaendelea shughuli zake. Walio nje ya neema wakati mwingi wanasema wacha tuone kama ile atatoka, wacha tuone kama huyu ataishi, wacha tuone kama atapona, wacha tuone kama atabarikiwa. Baada ya lisali moja wakasema huyu ni Mungu, huyu ni Mungu huyu. Yaani mara ya kwanza walikuwa wanasema nini? Huyu amelaniwa, alikwepa huko kwenye dhoruba na Mungu amemfuata hapa. Huyu amelaniwa, huyu ni mchawi huyu, kwa sababu ameona nyoka kwa mkono wake. Wakampatia madakika, wakampatia masaa, wakampatia muda, kama vile walivyokupatia muda wakati ulipokea neema ya wokovu kutoka kwa Yesu. Tunampatia wiki moja, mwezi mmoja, atarudi huko kwa waganga tu. Lakini leo wewe umeliweka tumaini lako, hata kama unapitia unaopitia, lakini bado Yesu ni Bwana, bado Yesu ni Bwana, bado Yesu anaokoa, bado Yesu anaponya, bado Yesu anakomboa, bado Yesu ni yule yule, hajabadilika.
Haleluya. Wakasema huyu amemtoroka Mungu. 10 minutes chini. Kwanza furaha. Yaani nyoka kwa mkono. Naye akafanya namna hii. Leo utafanya namna hii, rudisha huo uchawi, rudisha hiyo laana, rudisha hiyo mapepo, rudisha hiyo majini, rudisha hiyo mashetani hao, rudisha maneno mabaya. Utafanya hivi na kutupa kwa moto. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Baadaye wakasema nini? Huyu sio mtu wa kawaida. Huyu Mungu yuko pamoja na yeye. Wakamwamini Yesu. Wote wakamwamini Mungu. Yale waliokuwa wanatarajia ya kwamba huyu kwisha, walio nje ya neema, na kuna vitu vya nje ya neema wanaovitumia, lakini hawa ama Paulo yeye alikuwa katika hiyo neema. Kuna mambo mengine hata huongeangi wala upigi nduru. Wacha wewe, hata ukiota usiku unapiga nduru mpaka yule ambaye haamini Mungu anakushangaa uone amini. Unapiga nduru ya nini nini? Nimeota, nimeota. Yule ambaye hata yuko nje ya neema haotangi. Wewe ambao kwa Yesu ndio ambao una shida mingi kabisa. Kwa sababu gani? Wewe unajifanya Mkristo lakini hauna Kristo ndani yako. Si unajijua? Unajifanya uko ndani ya neema lakini kumbe uko nje ya neema. Walimpatia madakika, hizo dakika zikapita. Walikuwa na ile timing watch, zikafika dakika 10, hakuna kitu kibaya kilichomtokea. Unakuta Paulo anaendelea kuota moto tu, anaendelea kujichaji na hiyo fire. Chochote kile ambacho ni kibaya anakirudisha huko kiteketee. Yeye anaendelea na business yake pale. Chochote ambacho kimekuja yani kukusumbua, kukuhangaisha, kuna mahali kirudishe. Huyo serpent mrudishe. Asifrustrate maombi yako. Asifrustrate your faith. Asifrustrate your giving. Oh, rababo shakatayanda. Na huyu Nebukadneza, hebu soma Zaburi 34:7 mpaka 8. Psalms.
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu.
Rudia tena.
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu.
The angel of the Lord encamps all around those who fear him and deliver them. Bwana Yesu atuwe sana. Malaika wa Bwana, na tunamuona yule malaika aliyewazingira kina Shadrach, Meshach na Abednego, wakawa wanatembea pamoja kwenye moto. Wale ambao wameliweka tumaini lao kwa Yesu. Heri wale wamtumainiao Bwana, hao ndio Mungu huwaokoa.
Na mitego ya yule muwindaji, huwaepusha na mishale ya wabaya usiku na mchana. Huwaepusha na mitego ya yule adui mwovu shetani. Ndio maana akasema kila hatua za mwenye haki huongozwa na Mungu, na neno la Mungu ndio taa ya miguu ya mtu huyo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya ile neema, walio nje ya neema wamuone Mungu wako. Na haimaanishi kwamba ukiwa na Yesu maisha yatakuwa rahisi. Hapana. Yesu mwenyewe alikuwa ni mwana wa Mungu. Alikuwa anaweza kuokoa wanadamu pasipo kupitia msalabani. Lakini aliyekubali hayo mateso. Aliyakubali hayo mateso. Ikafika mahali akapigwa mijeledi. Na kule kupigwa, kusudi kubwa ni kwamba Yesu aachane na msalaba. Hii shida nini ya kutandikwa? Akaubeba msalaba. Ndio maana alikufa kifo cha aibu. Akiwa pale msalabani akasema imekwisha. Lakini kuna neno zito alilozungumza. Sometimes hilo neno unaweza ukalitumia, lakini halitafanya kazi, maana halitafanya mapenzi ya Mungu. Kuna maneno mawili Yesu aliyatumia wakati wa maombi. Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniondokee. Sometimes watu wanasema Bwana, nisiingie katika majaribu, nisiingie. Furahini sana mnapoingia, hapo ndipo imani yenu inapimwa. Unaenda viwango, hautabaki kuwa standard 1 ama standard 2 ama level 3, level ngapi. Kila mahali kuna mitihani yake. Ukifika university ni lecturer ndio anakuja pale na kulecture, unaandika notes mwenyewe, hakuna anayekuandikia notes. Yeye anaongea, ukishika shika, ukikataa, alafu unaenda research wewe mwenyewe na una come up na kitu kuelewa kwamba wewe kuna kitu kiko hapa. Kiko hapa lakini hakiko wapi? Hapa. Masomo yako wapi? Hapa. Ni akili, lakini mambo ya rohoni yako hapa, yana control mwili mzima. Ndio maana akasema elimu ya ulimwengu huu ni kama upumbavu mbele za Mungu. Mara nyingine huwa nasikia watu wanasema my learned friend, na ukiangalia anasema my learned friend, kile anachokiongea unaona ni ngumbaro huyu. Yale anayofanya sio mtu ambaye ako learned. Unaweza kuwa learned but you are not educated. Kama umekuwa educated, ile thinking capacity yako itakuwa tofauti. Hata mtoto wa standard 7 anasoma, ni learning, my learned friend, but you are not educated. Maana ukiwa educated una discipline. Hata majambazi wako learned. Kwani Kenya hizi watu wanaitwa my learned friend, lakini wezi. Kila mahali atakapo yuko anaiba. Hiyo ndio elimu hiyo. Haleluya. Ndio maana wanaomtumania Bwana wanafananishwa na watu wawili waliojenga nyumba. Wa kwanza alijenga juu ya mwamba, mwingine akajenga chini ya mchanga. Biblia inasema kwamba aliyejenga katika mwamba, yani dhoruba ikaja, upepo ukaipiga, mafuriko yakaja, nyumba ile haikuanguka. Vyote baada ya kupita, ilikuwa ni majaribu, bado ikasimama. Lakini aliyejenga chini ya mchanga, yule ni mtu ambaye hana imani, ni mtu ambaye hata ukimwambia sikiangi. Jaribu hilo hilo likaja, mvua ikanyesha, upepo ikapiga, dhoruba ikaja, ilianguka. Na Biblia inasema anguko lake lilikuwa kubwa. Why? Watu wasioweka matumaini yao kwa Yesu Kristo Hao ndio wanakimbia after miracles. Wanatafuta miujiza. Wanakimbilia miujiza badala kumkimbilia yule mwenye muujiza, Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yule anayemtumainia Bwana. Tumalizie na Danieli 4:31 mpaka 37. Danieli. Hapa ni mahali pazuri mno. Danieli 4.
Mstari wa 31 inasema, hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe.
Maneno haya unaoambia, kuna muambiaji, kuna yule muambiwa na lile neno, kuna yule ambaye anamwambia, na yule anayemwambia hilo neno si lake, limetoka kwa Mungu. Ndio maana anaitwa nabii. Anaambiwa neno hilo ambalo nalisikia limetoka kwa Mungu, yule ambaye wewe hujamtumainia, ambaye hujaweka tumaini lako kwake. Baada ya yeye kukubariki na kukuinua, haukuwa chochote wala lolote. Baada ya Mungu kukuinua wewe, then akageuka, akaanza kumkufuru Mungu, akaanza kutenda matendo mabaya kwa Mungu, akalitoa tumaini lake kwake kwa Mungu, akaweka tumaini kwa vitu vinavyoharibika, akajiumbia imani huko kwa vitu. Ndio maana akainua masanamu. Ndio maana wakati mmoja akaota ndoto, akaona mkono unaandika na tafsiri yake hakuijua, ikabidi atafute mtu ambaye anaweza kutafsiri ile ndoto. Ndio akapatikana Danieli. Mara nyingine tunapenda kutabiriwa mambo mazuri, lakini mara nyingi hata mambo mabaya yanatusaidia kuturudisha kwa Mungu. Nikikwambia leo umebarikiwa, utaenda Amerika, utaenda UK, utaenda China. Sijawahi kuona nabii dunia hii anamtabiria mtu kwamba ataenda Somali. Umeshawahi kusikia? Amtabirie ya kwamba utaenda Tanzania. Kama ni mataifa utaenda mataifa. Watu wanachagua yale mataifa ya kuenda, mataifa ambayo pesa zao ziko juu. Sijawahi kuona nabii mimi anamtabiria mtu ya kwamba Bwana amenionyesha unaenda Uganda. Hawatakangi, wanaangalia currency ya kule koje. Hata hapa mtumishi wa Mungu ambaye kwamba ni Bwana amenionyesha unapelekwa huko Lodwar, unapelekwa Kakuma, unapelekwa sijui wapi huko, wende Mungu hawataki, wanataka town mahali kwenye chips na kuku na sausage na pizza. Oh, hallelujah. Praise the Lord. I have 3-day seminar at Norfolk Hotel. Norfolk? Norfolk. Hakuna umma. Norfolk Hotel. Nimeitafsiri kivyangu mimi. Ama folk ni yule mbweha. I have 3 days seminar. There is a powerful servant of God. Oh, it will be wonderful. Registration is 5,000. Kwanza jina lenyewe ni wapi? Ni Norfolk Hotel. Hayuko hapo. Mungu ana mahali pake pa kupatikana. Kuna mahali Mungu ameweka Jina lake, hata ukililazimisha liende mahali pengine haliendi. Sanduku la agano liligoma kwenda mahali kwa anataka liende, na aliyeligusa alikuwa kuhani, akafa hapo. Lakini umwambie sasa utaenda Kibish huko kwa Turkana huko, Bwana amesema nikwambie utaenda huko. Kwanza unakujua. Napenda Mungu hapendi kukupeleka mahali unapajua, anapenda kupeleka mahali unapajui. Ndio maana Paulo akasema msiniombeni mimi, ombeni hili neno lifike huko. Hata leo tu ukiwaambia kanisa liko Soweto, village. Yesu alikuwa anaenda vijiji na miji akihubiri habari njema ya ufalme, sio habari ya duniani, sio habari ya vitu vya duniani, sio habari ya utajiri wa duniani. Ulikuwepo hata kabla wewe hujazaliwa. Utajiri Mungu aliuweka. Ndio leo unakuwa limbukeni, watu wanajua dhahabu ndio iko hapo chini, watu ndio wanagundua mafuta yapo. Mungu aliweka vitu kila mahali. Ndio maana nikakwambia umekuwa learned lakini you're not educated. Why? Mbona kuna maprofesa, kuna mainjinia, lakini paka tuleke wa China waje wajenge barabara. Na wanaitwa nini? Mainjinia. Hata chuma kutengeneza hakuna. Kutengeneza hata gari hakuna, na watu walisoma wako learned. Hata toothpick ni made in China. Hii ya kutoa nyama kwa mdomo wako nayo paka imetoka wapi? China. Buttons hizi China. Haleluya. Sasa Nebukadneza Mungu alikuwa amemuinua. Ikafika mahali akaanza hata kutumia vitu vya Mungu anavyotaka yeye. Akajiinua kama Mungu, mpaka akajiinulia lisanamu lake. Na mkono ambao si mkono wa mwanadamu ukaandika mahali pale mene mene tekeli na pereshi. Sasa akapewa mpaka tafsiri yake. Soma hapo mahali. Endelea.
Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe. Ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni.
We.
Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa atakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa.
Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa.
Likampata Nebukadneza, alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikama kama manyoya ya tai, na kucha zake zikawa kama kucha za ndege.
Bwana Yesu atukuzwe. Hebu angalia lile neno la Mungu alilolizungumza, hilo ndilo likatendeka. Na akaambia neno hilo ambalo limetoka kwa Mungu ni lako, na sauti ikatoka kwa Mungu ina confirm hilo si neno la mwanadamu. Aliyemwambia, kama hangemwambia kwamba hilo neno la Mungu angemuua. Lakini kila nabii anayetoa ujumbe wa kweli wa Mungu anakuwa protected. Maana nabii wa kweli hapendwi. Nabii wa kweli anapotabiri, upanga uko kwa kichwa chake. Endo kamuulize Yohana Mbatizaji alipotabiri ni nini kilichomtokea.
Watumishi wa Mungu hawa, mitume wa Mungu na manabii, walipozungumza ukweli, wengine walichoma kwa moto, wengine wakatolewa ngozi, wengine wakatobolewa macho, wengine wakakatwa katwa, lakini bado hawakuikana hiyo imani, bado waliweka tumaini lao kwa Kristo. Anakatwa mkono huu, anaambiwa mkane Yesu, anasema hata ndio nampenda zaidi hata kuliko kuwa nilivyokuwa na mikono miwili hivi, ambao mkono mmoja nampenda Yesu zaidi. Wapendwa, hata ukifanywa jeraha, yani umpende Mungu zaidi kuliko kuachwa na jeraha na umwende kwa shetani. Sasa ina maana gani wewe na mkono mmoja amekukata alafu umpende huyo aliyekukata? Ndio maana ikaandikwa hawakuyapenda maisha yao hadi kufa. Imani ya kweli. Ndio maana unakuta Nebukadneza lile neno likatendeka saa hiyo hiyo, akafukuzwa, akatengwa na wanadamu. Afadhali uwe na Mungu. Wapendwa, afadhali uwe na Mungu. Afadhali utengwe na wanadamu na uwe na Mungu kuliko kutengwa na wanadamu na Mungu. Vitakuwa ni vitu ambavyo vieleweki. Hiyo ndio inaitwa laana, kukataliwa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hilo neno likatimia. Kumbe wale ambao tumaini lao liko kwa vitu vingine, kuna wakati Mungu anachoka, anakutenga na wanadamu. Unaingia katika maisha ya hardship ile hujai kuona. Kila kitu unachokigusa akifanikiwi. Hauna amani katika maisha yako. Akatengwa na watu, akaenda kuunganishwa na wanyama. Na nikamwambia kwamba hakuwa kutenganishwa na watu kule msituni, ajifanya yeye ndiye mchungaji wa wale wanyama. Hati sasa amepelekwa kule, aliambiwa utakuwa kama ng'ombe. Na kama ni kama ng'ombe ama mbuzi, kama ndovu, haustahili kutembea wewe kama mwanadamu, lazima utembee kama ng'ombe, na ule chakula kile kinachokula ng'ombe ni nyasi. Na kile ambacho Mungu hakufanya ni kitu kimoja. Wakati Mungu amekukusudia, ndio maana akasema na warudi wale ni wapendao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alipokuwa kule kwenye manyasi hiyo miaka yote, kiti chake kilikuwa vacant. Mungu bado aliweka kwa ajili yake. Ni wakati ambapo senses zako zitakapomrudia Mungu, akili zako zinafahamu, Mungu atakurudisha katika position yako. Akakula nyasi kule. Nimesoma Biblia ya Kiingereza inasema 7 times. So haikuwa miaka 7 tu. 7 times. Inaonekana ni 400. Ani hiyo miaka 7 mara 7. Maana imeandikwa 7 times. So si 7 tu. Ama kama ni makali, ni kama vile alivyofanyia wale vijana, akaongeza moto mara 7, naye Mungu akamwongezea hiyo shida 7 times. Alivyoongeza tanuru mara 7, naye Mungu akamlipisha hivyo hivyo. Ninakwambia aliyekufanyia mabaya hatatembea bila unpunished, hata kama watakuwa wamesahau, lakini kulipia atalipia asipotubu. Hata Sauli alitubu baada ya kukutana na Yesu, lakini alilipia kile alichokifanya mpaka akasema, ni yale niliyofanyia wengine ndio haya yananitokea. Kama ni kutandikwa alitandikwa, pigwa na mawe, vuliwa nguo, tupwa gerezani, kama alivyokuwa akiwafanyia watu wengine. Maana alikuwa anafanya kazi na neema ya giza. Alikuwa nje ya neema ya wokovu, lakini alipoingia katika hiyo neema, ndio maana watu wakampiga, Wakamchapa kwa mawe, lakini yeye hakufanya chochote. Akakumbuka, ni yale niliyowafanyia wengine ndio haya yananitendekea sasa. Naye mfalme Nebukadreza aliongeza tanuru mara 7, naye akapelekwa msituni mara 7, akakula nyasi huko vile alivyowafanyia, naye Mungu akamlipizia, maana kisasi ni juu yake. Akawalipizia hao vijana mara 7. Tena hii ni hatari, kula nyasi kabisa. Mtu ambaye amezoea diet, matunda, vyakula anapikiwa, majuisi, madivai, lakini leo ndio anakula nyasi rwa rwa rwa, anakula kabisa. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Baada ya hiyo kuna kitu ambacho kilitendeka cha kupendeza sana. Soma tumalizie.
34. Hata mwisho wa siku hizo,
Hata mwisho wa siku hizo,
mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbingu.
baada ya siku hizo, baada ya mapito hayo yote, baada ya yale yaliyomtendekea, anasema yeye Nebukadreza, inafika mahali wapendwa, uyainue macho yako, urudi katika Mungu. Yainue macho yako, mwangalie Mungu. Ondoa tumaini lako kwa vitu, ondoa tumaini lako kwa wanadamu, weka tumaini lako kwa Mungu. Yeye anashuhudia yeye. Sasa hapa ni ushuhuda wake, sio ushuhuda wa watu. Kile alichoshuhudia kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego, yeye ndio hicho sasa anakishuhudia. Anasema mimi Nebukadreza, oh Jesus, anashuhudia mimi Nebukadreza,
Nikainua macho yangu kuelekea mbingu,
nikayainua macho yangu kuelekea kwa Mungu, kuelekea mbinguni, maana msaada wangu hautoki kwa mwanadamu, unatoka kwa Mungu, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Mahali ambapo alikuwa amepaacha, then akamrudia. Hii ilikuwa ni revival kwake, hii ilikuwa ni urejesho. Alipoyainua macho yake kuelekea mbinguni, nini alichokipata?
fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele.
Bwana Yesu atuwe sana. Ufahamu wake ukamrudia. Wapendwa, rudisha tumaini lako kwa Yesu. Alipoangalia macho yake, mbona wale wanyama hawakuangalia? Ndovu hakuangalia, punda hakuangalia juu. Ndio maana wanyama kazi yao ni kuangalia hapa chini, kilicho hapo chini. Hawaangalii kilicho juu. Hao wanaangalia kile kitakachowashibisha hapa chini. Nyasi akiinua, pengine ni majani yako hapa, ndio anainua akiangalia ile majani. Hainui mbinguni, anaangalia kile anachokitaka kukula. Akitoka hapo juu kama tawi hakuna, anarudi chini, anaenda polepole akikula. Kazi yake ni kuangalia yaliyo chini, sio yaliyo juu. Wakati Nebukadreza aliacha kuiangalia yaliyo chini, akayainua macho yake kumwangalia aliye juu, ambaye yuko juu ya vitu vyote, akapata ufahamu. Sinaomba uinue macho yako ili ufahamu wako, maana ufahamu Mungu anakurudisha hata katika ibada zako na Mungu. Bwana Yesu atuwe sana. Anarudisha vipawa na karama zako. Akapata ufahamu. Asomaye afahamu, awe na ufahamu. Wose alipoyainua macho yake juu. Jamani, wacha kuyainua macho yako kwa wanadamu, wacha kuangalia mifuko ya wanadamu, wacha kuangalia yani wanadamu, waganga, manabii wa uongo, wacha kuangalia hao.
Inua macho yako sasa, inua macho yako sasa. Hata yule aliyekuwa anatokwa na damu, aliyeinua macho yake akiwaangalia wanadamu na waganga, akauza mali zake zote, akaenda kuwapatia waganga. Hali yake ilizidi kuwa mbaya, lakini alipoyainua macho yake akamwangalia Yesu, maisha yake yalibadilika, ugonjwa wake ulipona. Alirudisha tumaini lake kwa Yesu. Malizia tuombe. Malizia hiyo 37.
Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake wala kumuuliza unafanya nini wewe?
Ndio.
Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia,
Fahamu zangu zikanirudia. Jamani, ufahamu ni kitu cha maana sana. Unapokosa ufahamu, ndio maana akasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya lack of knowledge. Ufahamu, truth, hope. Ehe.
na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu enzi yangu na fahari zangu zikanirudia,
Enzi yake ikafanya nini? Ilikuwa ni nini? Ana recover all. Ilikuwa ni wakati wa kuwa revive everything. Once alipo ufahamu wake ulipomrudia na akajua ufahamu umetoka kwa Mungu, then unakuta kwamba kuna vitu vilivyoanza sasa kumrudia. Ehe.
na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi.
Mungu akamuongezea enzi kupita kiasi. Pameisha.
Basi mimi Nebukadneza namhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuwadhili.
Hey. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Weka tumaini lako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Yesu. Angalia kile alichowatendea wengine huyu Nebukadneza, kwa sababu alikuwa kwenye madaraka. Akawa anataka kuwa frustrate waache imani ya kweli, wageukie imani potofu, imani ya kimashetani, imani ya kimizimu. Wawe Wakristo ambao hawana Kristo mwenyewe ndani yake. Kwa lugha nyingine, alikuwa anataka kumtoa Yesu ndani yao, imani ya kweli ndani yao, aweke imani feki. Imani feki ni ya kujifanya kwa sababu unataka kugeni kitu kwa mtu. Na Wakristo wengi mara nyingi hujifanya ili wanataka kupata kitu kutoka kwa wanadamu ama kwa Mungu. Hawana ile genuine faith, hope, trust. Wakiona kwamba hili halifanyiki, wanaongozana kwa manabii, wamejaa na bendera Kenya hii. Unaenda kuangaliliwa mambo yako, ni kana kwamba aliyekuumba hajui mambo yako. Unaliondoa tumaini lako kwa Mungu, kwa neno, unaliweka kwa wanadamu, unakuwa mtumwa wa wanadamu. Lakini angalia wale ambao waliweka tumaini lao kwa Yesu, waligeuza mioyo ya watu wengine walionekana kwamba haiwezekani kubadilika. Nebukadneza aliongeza tanuru mara 7 kutenda mabaya kwa watumishi wa Mungu na Shadrach, Meshach na Abednego. Lakini baada ya muda naye akala nyasi hiyo miaka 7, akawa punished sawa sawa na alivyowafanyia wale wengine. Wale waliowasingizia, waliomsingizia Danieli mpaka akatupwa katika tundu la simba ili aliwe.
Lakini Danieli alikuwa ameweka tumaini lake kwa Mungu, naye Mungu akatumana malaika akashika makano ya simba. Si Mungu akushikie makanwa wanaojipanga kukumaliza mwaka huu. Mungu atumane malaika ashike makano ya wachawi, ashike makanwa, ashike makanwa, au ashike makanwa wanaokulani, washikwe makanwa kwa jina la Yesu Kristo. Halafu Mfalme Dario akasema nini? Wale wote wale, nyumba zote, familia yote waliomsingizia Danieli, sasa nataka tuone nao hiyo miungu yao kama itawaokoa. Nebukadreza akasema na Dario akasema, sijawahi kuona Mungu anayeokoa namna hii. Ukiwa ndani ya neema ya Mungu, watu wataona yule Mungu aliyo ndani yako. Wakati unapitia matatizo, wao tu watamuona Mungu wako, watashuhudia Mungu wako. Mungu akatuma malaika akashika makano ya simba. Wale wote ambao wamezoea kulani, makana yao yafungwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Halafu mfalme akasema, wale wote mashahidi wote waliokuja kutoa shahidi wakaandika statement za uongo juu ya Danieli, haya na familia zao waje tuone nao Mungu wao atafanya nini. Wakashikwa wakatupwa. Simba aliruka akawararua wakiwa juu ya hewa. Mungu wao hakuonekana, lakini Mungu wa Danieli akaonekana. Ukiwa ndani ya hiyo neema ya Kristo na uliweke tumaini lako kwake, Mungu atakulinda, atakutetea, atakupigania wakati wa shida. Ndio maana anasema sitakuacha wala sitakupungukia. David akasema, nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Akainua macho yake, akaiona meza imeandaliwa na Mungu mbele ya macho ya watesi wake. Usiangalie shida, inua macho yako, utaiona future yako ikiwa nzuri, utaiona kesho yako ikiwa nzuri kuliko yeo unayoyapitia. Inua macho yako, utazame Jehova, utaiona future yako, utaiona kesho yako ikiwa nzuri kuliko leo yako. Inua macho yako, wacha kuangalia shida, muangalie yeye aliyeshinda kifo na mauti. Utaiona future yako ikiwa nzuri kuliko leo yako. Simama kwa miguu yako. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Mungu msaada wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu msaada wangu.
Nimkimbilie nani?
Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimtumainie nani? Tamtumainia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Oh, nimtumainie nani?
Nimtumainie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Oh, nimtumainie nani? Nimtumainie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Asante kwa matendo yako makuu ya ajabu Jehova. Baba, umezungumza na mtu mahali hapa, maana Mungu unalituma neno lako ili likaweze kuokoa, kuponya na kukomboa.
Oh yes.
Ndio maana ukasema Bwana, tunaokolewa kwa neema wala sio kwa matendo. Mtakatifu, umetuhimiza siku ya leo ya kwamba Bwana tuliweka tumaini letu kwako, kama jinsi vile kina Shadrach, Meshach na Abednego watumishi wako waliopitia katika kipindi kigumu, amri ikatoka kwa mfalme ya kwamba asiyeinamia ile sanamu, asipoinamia miungu atatupwa katika tanuru la moto. Lakini Bwana, watu hawa walikuwa wameliweka tumaini lao kwako, walikuwa wameweka Baba tumaini lao kwako, walikuwa wamekutegemea wewe Bwana Takatifu wa Israeli. Wakamwambia mfalme, haina haja uongee zaidi, sisi tumefanya uamuzi ya kwamba hatutainamia sanamu yako, na Mungu atatuokoa na tanuru yako ya moto, na atatuokoa kwa mikono yako. Na kama hata kama hatatuokoa, sisi tumeamua, tumekata shauri, tumekata kauli, tumeamua ya kwamba hatuwezi kubadilisha imani yetu, hatuwezi kuweka tumaini letu mahali pengine. Tumaini letu, maana tumemwona huyu Mungu katika maisha yetu, tumemuona, tumeona akitutetea, akitupigania, tumeyaona matendo yake makuu ya ajabu. Huyo Mungu aliyetoa baba zetu kule Misri, nchi ya utumwa, akawapigana, akawashindania, akawapitisha kwenye jangwa, akawapatia maji katika mwamba, akaponya yale maji kwa jina Mara. Baba akawatendea. Basi hajabadilika huyu Mungu. Huyo Mungu aliyekuwa anaabudiwa na baba zetu ndiye tunayemwabudu, aliyetenda miujiza mikubwa pale jangwani kupitia kwa mtumishi wake Moses, akawapitisha katika bahari ya Shamu, akawapitisha katika Jordan.
Oh yes.
Huyo Mungu hajabadilika.
Asante Bwana Yesu.
Tumemtumainia, tumemtegemea. Sisi hatutainamia, hatutabadilisha imani zetu na imani za kigeni.
Ninakushukuru Baba. Asante Mtakatifu, Bwana wa mabwana Jehova.
O rababosha katayanda leprakaribosi karababazaya lebabosha la makantabazika ramayanda ramayanda ramakanda ramakanda riboshika ramayanda zeleboko tibazika.
Asante Mtakatifu, Bwana wa mabwana, umetupigania, umetutetea Jehova, umetutetea kwenye magumu, umetutetea kwenye moto, umetutetea kwenye tanuri, umetutetea kwenye moto Jehova.
Nasema ametuweka shauri ya kwamba hatutapokea imani ya kigeni, hatutaiabudu miungu mingine isipokuwa Mungu yule Mungu wa Ibrahim, Isaac and Jacob, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu Yesu aliyetuokoa, yeye aliyetoa uhai kwa ajili yetu.
Asante Mtakatifu, asante Jehova, asante kwa kututetea, asante kwa kutupigania, asante kutuokoa Jehova, asante kwa neema yako Jehova, asante kwa kuturudishia ufahamu, asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Bwana wa mabwana, umetutoa mbali, umetusimamisha kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana.
Huyo ndiye tunamwabudu, huyo ndiye anastahili kuabudiwa, kusujudiwa. Wewe shetani ni nani utake kuabudiwa? Ulishindwa miaka 2000 na zaidi, hivyo hauna nguvu, hauna uwezo, hauna mamlaka katika jina la Yesu. Tunaye Mungu, tunaye Mungu anayetutetea wakati wote.
Umetutetea Jehova, umetupigania Mtakatifu, umetutetea Jehova, umetutetea Bwana.
Mungu aliyetuma malaika akawafungua kina Shadrach, Meshach na Abednego katika ile tanuru la moto.
Tumekuona Mtakatifu, umewatuma malaika wa kila aina kwa ajili yetu Mtakatifu, umetuma malaika wa kila aina kwa ajili yetu Mtakatifu, ametuma malaika wa kila aina kwa ajili yetu Mtakatifu.
Hajabadilika, hata kutoa katika hiyo shida, hata kutoa katika hiyo mateso, hata kuponya hiyo magonjwa, hata iondoe hiyo kansa, hata iondoe hiyo goita, hataondoa hizo mafibroids, hataondoa hiyo, ataondoa hizo ulcers, ataondoa hiyo TB, ataondoa hiyo diabetic, ataondoa malaria, ataondoa Mapepo, ataondoa hiyo mizimu, ataondoa hiyo majini, maana ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka.
O Mtakatifu wa watakatifu, umetuma malaika kwa ajili yetu Mtakatifu. Asante Jehova, asante Bwana wa Asante Jehova, Mungu umetutetea, umetupigania kwenye magonjwa yale Bwana, kwenye magonjwa yale Jehova, ulitutetea Bwana, ulitupigania Mtakatifu kwenye ile nyakati Mtakatifu tulipoonekana kushindwa, ulitusaidia Jehova.
Weka tumaini lako kwake, mutumainie yeye, mutegemee siku zote, nyakati zote, season zote, mutegemee na kumtumainia yeye katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu.
Asante Mtakatifu, asante Jehova Mtakatifu, ulionekana kutushindania Bwana Mtakatifu, Mungu wa milele, Yesu Mtakatifu, Bwana ukayashike makanwa ya umasikini, ukayashike makanwa ya ufukara, ukayashike makanwa ya ufukara, makanwa ya umasikini, makanwa ya ukame, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, ukatuma malaika akashika makanwa ya simba. Baba, tushikie makanwa, shika hayo makanwa ya wachawi, watu wanaotulani, shika makanwa yao, wanaoharibu huduma, shika makanwa. Baba, shika makanwa yao, tushikie makanwa yanayotaka kutumeza, yanayotaka kula nyama zetu, tushike hayo makanwa, yashika hayo makanwa ya maadui, shika makanwa ya wachawi, shika makanwa ya mapepo na majini, shika hayo makanwa, yashika hayo makanwa yanayotaka kula watoto wetu, kuharibu watoto wetu, kuharibu huduma.
Shika hayo makanwa ya maadui kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bwana wa mabwana, shika hayo makanwa katika jina la Yesu.
Shika hayo makanwa ya umbea, ya usabasi, shika hayo makanwa katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Shika hayo makanwa ya ufukara, shika hayo makanwa ya umasikini, shika hayo makanwa ya magonjwa, shika hayo makanwa ya ukame kwa jina la Yesu.
Baba Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, shika makanwa, shika makanwa ya maadui wanaotaka kutula, wanaotaka kutuangamiza, wanaotuwazia mabaya, wanaotaka tuharibikiwe.
Asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Bwana wa mabwana, asante Bwana.
Shika hayo makanwa, yafunga hayo makanwa, yanyamazisha hayo makanwa katika jina la Yesu.
Shika hayo makanwa ukayafunge, hayatatuweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, ninasema asante kwa sababu ya wema na uaminifu wako.
Asante Mtakatifu, asante Jehova, asante nguvu yetu, asante mwamba wetu, asante Yesu.
Natangaza ulinzi juu ya watoto wako hawa Bwana. Watetee, wapiganie Bwana, wakauone wokovu wako. Baba, watu hawa mikononi mwako nimewakabidhi, wakaweke tumaini lao kwako Bwana. Wasiweke matumaini kwa vitu vinavyoharibika na vitu watakavyoviacha baada ya ulimwengu huu. Wakajenge imani katika msingi usioharibika ambao ni Yesu Kristo. Wakaweke matumaini yao kwako Baba. Tumeona wale ambao Bwana waliweka matumaini yao kwako, uliwatetea, uliwatetea na ukawapigania. Joseph ulimtetea akampigania, aliyekuwa ametangazwa kwamba amekufa ameliwa na wanyama, lakini Bwana yeye ndio aliyemuinua na akawa msaada hata kwa wale waliokuwa wamefungua makanwa kumlani na kumuua na kumtangazia mauti, mpaka wakaondoa matanga kwa ajili yake. Bwana Yesu, ukashika hayo makanwa, wala roho ya mauti haikuingia kwa Joseph, bali ulimuinua ukamfanya prime minister katika nchi ya ugeni. Kina Danieli ukashika makanwa ya simba, ukashika kanwa ya ule moto, kanwa la tanuru ya moto ukalishika, halikumeza wala kuwaua kina Shadrach, Meshach na Abednego. Baba, nakushukuru, asante kwa kuzungumza nasi. Roho Mtakatifu wasaidie watu hawa, uwalinde, wahifadhi, wakaweke matumaini yako, wakaweke matumaini yao kwako, wakaweke matumaini yao kwako, wakutegemee wewe Bwana siku zote, katika season zote Bwana, na katika hiyo neema ambayo Bwana atakuwa ndani yake, watu watakuona wewe ndani ya maisha yao, watu watageuka na wataanza kuabudu wewe kupitia kwa watu hawa, kama jinsi walivyomuona Ainea, watu wakakugeukia wewe Bwana, wakakuabudu tena, tumaini likarudi tena katika maisha yao, wakaliweka tumaini ndani yako Bwana, wakajua hata kama tutapitia katika shida, tunapokutumainia Bwana utatuokoa na kutuponya na kutukomboa. Asante Mtakatifu. Baba, tunapoenda kutoa sadaka, watu hawa wabariki. In Jesus name. Amen. Mtu aseme amen ya nguvu.
Amen.
Mtu aseme amen ya nguvu.
Amen.
Nasema sema amen ya nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Naweza kaketi.
Unapoliweka tumaini la kwako kwa Mungu, una imani. Mtu ambaye haweki tumaini lake kwa Mungu hana.